Kwani kufikia sasa hakuna dalili ya fidia.
Maisha hayajawahi kuwa rahisi kwa Priscah Adhiambo nyakati za uchaguzi humo nchini. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2007 alimpoteza mumewe aliyeuawa huko Naivasha kwenye machafuko yaliyoipaka Kenya tope kwenye sifa yake. Na siku mbili tu kabla ya kura za mchujo ndani ya vyama vya siasa, Wakenya wakajiandaa kupiga kura Machi mwaka huu. Jengo liliporomoka katikati ya jiji la Kisumu na kusababisha maafa makubwa. Priscah akawa mmoja wa waathiriwa na kupata majeraha yaliyomwacha na ulemavu wa kudumu.
Mimi nilistuka, niko Rasia, kichwa imevunjika, meno hakuna, mguu hakuna.
Ni hali iliyomsababisha binti mwenye umri wa miaka 12 kugeukia uombaji mtaani, na sasa wanategemea wasamaria wema kuwapa angalau lishe kuweka mezani. Kwa ubunifu wa mtoto huyo ameweza kufanikiwa kuzungumza na wahisani katika masoko ya Oile na Jubilee mjini Kisumu kuandaa michango kila wiki ili kuwakidhi na mamake katika mtaa huu wa Manyatta.
Hiyo siku tulisanya chakula nyingi sana, tukasema saa ingine huyu mama ni mzima na huyu mtoto amekuja na picha. Tulikomboa tuktuk mpaka hapa, tukapata huyu mama ni mgonjwa sana.
Mkuu wa wilaya ya Kisumu Mashariki Willy Cheboi anasema ameshindwa jinsi ya kushughulikia uwezekano wote wa fidia kwa waathiriwa wa jengo hilo lililoporomoka.
Until the case is over, then they may not be able to move on. So I advise them to be very close and be follow with the court, because once now the case is over, then they now institute the other civil proceedings on compensation.
Kwa sasa Priscah hawezi kutembea tena. Anahitaji upasuaji utakaorekebisha mishipa iliyoathirika kwenye mguu wake wa kushoto. Gharama ya upasuaji huo hawezi kuumudu.